Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo, Jumapili ya leo. Ninakukaribisha tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na ninatumai umeamka salama. Ninaamini kwamba Mungu amekupigania na amekutetea. Na kabla tujaendelea, basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninajikabidhi mikononi mwako Baba, ninaomba ulinzi na uwepo wako e Mfalme. Ninaomba utulinde, utushike kwa mkono wako, utufundishe asubuhi ya leo, ukampe amani huyu ambaye anahitaji amani, katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakuombea wewe ambaye umeamka, lakini ndani ya moyo wako kuna moyo ni mzito, moyo una maumivu. Ninakuombea amani, Mungu akakupe amani. Mpaka umefungua channel hii, basi ujue kuna namna Mungu anataka kukupa amani. Lakini sio hivyo tu, kuna namna Mungu anataka kukusaidia, anataka kukupa maarifa ili ukapate kusaidika, ili ukapate kutoka hapo ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jipe moyo, jipe moyo, jitie moyo kwamba Mungu yuko pamoja na mimi na wala Mungu hajaniacha na Mungu hawezi kumtupa mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hivi, toka nimekuwa kijana hadi sasa ni mzee, sijawahi kuona Mungu akimwacha mtoto wake, akimwacha alandelande jalalani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kukuacha. Ukiona kuna mambo yametokea, ukaona mtu kama vile ameachwa, basi ujue kuna sababu, kuna kitu kwa nini kimetokea kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza somo linasema jitambue ili uwe na ujasiri wa kushinda adui. Jitambue ili uwe na ujasiri wa kumshinda adui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapokuwa unajitambua, unapokuwa unajijua wewe ni nani, ni rahisi kumshinda adui. Labda nichukulie mfano, wewe ni mwanajeshi na ni kwa mfano tu wa kidunia, yani wewe ni mwanajeshi na umeenda vitani kupigana. Ukijitambua kwamba wewe ni nani, utapigana na adui atakutambua wewe ni nani, kwa sababu umeanza kupigana kwa namna ambayo unaonekana kabisa wewe ni wa tofauti. Ni tofauti na mimi hapa nikaenda vitani, ambaye pengine sijui hata kuishika bunduki, sijui kuishika, sijui kwamba ninatakiwa nikae kwenye kwa kinamna gani, tactics za kutambua adui anakuja vipi sijui, tactics za adui akishakuja labda yuko nyuma yako ufanyaje na kwa sijui, adui akiwa yuko mbele yako ufanyaje sijui, ukiwa umetekwa na umekamatwa ufanyaje sijui. Kwa hiyo lakini yule ambaye amejifunza, yule ambaye ni mwanajeshi ameshapata yale mafunzo, anaelewa ni kitu gani anatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojitambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, maana sasa hapa tuko kwenye ufalme wa Mungu, ndicho tunachokuwa tunakiongelea. Ukishajijua wewe ni nani katika ule ufalme wa Mungu, hata adui naye anakuogopa. Lakini adui akijua hujitambui, anajiandaa kukushambulia kirahisi. Yaani akijua kwamba yeye adui anakujua wewe ni nani, lakini wewe hujitambui wewe ni nani, anakushambulia kirahisi sana, kwa sababu anakujua kwamba you have no knowledge, hauna maarifa, haujitambui wewe ni nani. Kwa hiyo anakuwa rahisi kuja kuanza kutafuta namna ya kukuataki. Kwa hiyo atakuataki tu, ataanza kukuataki pale pale ambapo hujui, ataanza kukuataki pale pale ambapo hujitambui. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe hujitambui kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kitu cha kwanza. Hujitambui kwamba wewe ni mwana, Alafu hujitambui kwa nini umekuwa mwana, kwa nini unaitwa mwana. Shida inakuwa inaanzia hapo. Kwa hiyo anatafuta sasa namna ya kukuataki pale pale kwenye uwana, anakutoa na kuanza kukufikirisha kwamba wewe tena sio mtoto wa Mungu. Unaweza kujiona kwamba kweli itakuwa mimi hivi kweli mimi nimeokoka kweli, yani unaanza kujiuliza maswali kama hayo. Unaanza kujiuliza hivi kweli mimi nimesamehewa kweli dhambi? Kwa hiyo anaanza kukufikirisha, anaanza kuweka kuanzia kwenye ubongo wako na kukupa maswali ya kukufikirisha. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe mfano kama umeshawahi kuona mtoto wa mfalme au mtoto wa rais hajitambue ni nani. Yaani kama hajitambui yeye ni nani, hata wale ambao wako wanamzunguka hawatamtambua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mtoto wa mfano mtoto wa rais, nichukue kitu rais kwa sababu ndio mamlaka ambazo tuko nazo kwenye nchi yetu. Labda tuseme mtoto wa rais. Kila mtu asema oh, mtoto wa mama, mtoto wa mama, mtoto wa mama, kwa sababu umejitambua na umewaambia watu kwamba wewe ni nani na unaishi na the way you carry yourself, unavyojiweka, unavyojitambulisha, unatambulika kama mtoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujatambulika kwamba wewe ni mtoto wa rais, hata ile kwanza kuna ile heshima ya mtoto wa rais utapata. Watu watakuchukulia tu kama kidamba wa kawaida. Kupata ule nini naitwa kile kibali kile, kwamba unaingia ofisi fulani, wewe ukitambulika ni nani, kuna namna ya utofauti wa mtu mwingine ambaye hayuko hivyo kutambulika. Kwa hiyo wewe ambaye umetambulika kwamba ni mtoto wa rais, unapoingia kuna treatment ambayo inakuwa ni tofauti na ya watu wengine, kwa sababu kwanza umejitambua. Kwa hiyo ukishajitambua inamaanisha na watu wanakufanya nini? Wanakutambua kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka kwanza kujitambua wewe mwenyewe. Nafikiri huo mfano utakuwa umeeleweka kwamba ukiwa kama hujajitambua yani unajijua, sijui kama niseme, unajijua wewe ni mtoto wa rais, lakini hujajitambua. Kujitambua ni zaidi ya kujifahamu, ni pia ni kama vile kujitambulisha. Kwa hiyo kuna kujitambulisha kwamba mimi ni nani mbele za watu, wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ukishajitambulisha, kuna namna fulani hata ya utembeaji wako utakuwa tofauti, kuna namna fulani ya uongeaji wako utakuwa tofauti, kuna namna fulani ya wewe jinsi unavyonenda inakuwa tofauti, kwa sababu umeshajitambua ndani yako wewe mwenyewe, wewe ni nani. Kama umeshajitambua ndani yako wewe ni mtumishi wa Mungu, umejijua, hiyo ni kujijua, lakini pengine hujajitambua. Kuna namna ambavyo watumishi wa Mungu wanakiri, wanajibeba wenyewe. Kuna namna watumishi wa Mungu wanatakiwa kutembea, kuna namna watumishi wa Mungu wanatakiwa kubehave, lakini wewe umejijua tu kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini hujajitambua. Ukijitambua na watu sasa wataanza kukutambua kwamba huyu ni mtumishi, tunamchukulia, unamchukulia kwa namna hii, unamchukulia kwa namna hii, kwamba not everyone anaweza akakuchukulia in same way kama watu wengine tu. Sio kama unanipata, kwamba kuna namna ya wewe kujitambua ni nani na kutembea. Ukishajitambua utaanza kufanya mambo yako tofauti, hayawezi yakawa sawa na ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaanza kufanya mambo yako sawa sawa na wengine wanavyoyafanya. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo unapokuwa unaanza kufanya yale mambo tofauti na wengine wanavyofanya, ndivyo na wengine wanaanza kuona kwamba tumeshamtambua huyu nani. Wewe ni kiongozi, alafu tunakuona uko barabarani kituo cha, yaani uko barabarani pale watu kila mtu anapita, lakini uko na mwindi unakula, eh? Wewe hujajitambua wewe ni nani, kwa sababu kuna namna ya kujikeri wewe mwenyewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini tunakushangaa Na wewe huko kijiweni unapiga umbea. Yaani watu wanavyoongea na wewe una support tena, na wewe unapiga umbea tena, mnamsema mtumishi mwenzio. Mmekaa na wewe pia na wewe unamsema mtumishi mwenzio. Mmekaa na wewe unapiga soga, yaani hujajitambua wewe ni nani. Namna unavyoongea, namna unavyofanya mambo yako, hujajitambua wewe ni nani. Sasa wewe hapa naongea na mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Umejijua wewe, unajijua wewe ni mwana wa Mungu kwa neno la Mungu, lakini hujajitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lazima hujitambue na ujitambulishe wewe mwenyewe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na ili kujitambua wewe ni mwana wa Mungu lazima ujue how ile title ya uwana imebeba nini. Ile title ya uwana umebeba nini? Kwamba ilimchukua Mungu atoe mwanawe mpendwa Yesu Kristo afe msalabani ili wewe ufanyike kuwa mwana. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu kinachozaliwa na binadamu ni mwanadamu, kinachozaliwa na Mungu ni mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema mimi ni mwana wa Daudi. Inamaanisha kwenye upande wa binadamu, mimi ni mwana wa Adamu, alikuwa akisema hivyo. Na pia alisema mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule uwana ambao alibeba, na alisema yeye ni mwana wa Mungu ili sisi ambao tutazaliwa katika roho tufanyike kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapozaliwa upya katika roho, unapozaliwa upya katika roho inamaanisha unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mwana. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwamba umezaliwa binadamu, wewe ni mwana wa Adamu, lakini unapokuja kwenda kuzaliwa upya kwa maji na kwa roho, unafanyika kuwa mwana. Yaani unafanyika kuwa mwana wa Mungu, unakuwa umezaliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza sasa, Yesu tunasema Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani watu wanaanza kujiuliza uliza. Ni kwamba Mungu yeye ni Mungu muumbaji. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu alimjilia, na maisha Roho wa Mungu aliumba ndani yake. Roho wa Mungu ndio aliumba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa sasa mwana na umejua wewe ni mwana, unatakiwa sasa kujitambua wewe ni mwana. Unajitambuaje kwamba wewe ni mwana? Kwanza lazima ujue una haki gani. Unajua unapokuwa labda mtoto wa rais, lazima ujue hivi hii title nilionayo inabeba haki gani. Ukishajua inabeba haki gani, lazima utazi exercise. Na ukizi exercise zinaweka kwamba una haki ya kupata escort, ya kulindwa, kufanywa nini. Kwa hiyo ile haki unaipata unakuwa nayo. Na wale ambao wanakuzunguka na wenyewe wananusanusa zile haki zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa mwana, kuna haki ambazo unazo. Na haki ya kwanza, kuna haki ya kuomba. Wewe kama mwana una haki ya kumwomba Mungu kile unachokitaka. Yaani hiyo ni haki. Kujibu ni Mungu. Anajua anajibu au hakujibu, au anajibu kwa wakati gani na muda gani, inakuwa ni kwa yule uliyemuomba. Lakini kuomba hiyo ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa ombeni mtapewa. Lakini pia tunaambiwa ombeni ili nini? Amani yenu na furaha yenu iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna haki ambayo unaipata ambayo ni haki ya wewe kuomba. Kwa ukishaijua haki yako kwamba mimi ni mwana na ninapoomba Mungu ananisikia, tayari umemshinda adui. Tayari umemshinda adui. Kwa sababu sasa hapo ukiwa unajua mimi ni mwana, nina haki yangu ya kuomba na naweza nikaomba na Mungu akanisikia, ina maana imani inajengeka ndani yako ya yale unayoyaomba Mungu kuyasikia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa adui kuja na kukuambia kwamba Mungu hakusikii maombi yako na kukuambia kwamba wewe sio mtu wa kuomba, wewe sidhani kama hata ukiomba sidhani kama vile unachokiomba kitasikika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia una haki ya mali za ufalme. Kwenye ile Warumi 14:7 unaweza kwenda kusoma. Una haki kwa mali za ufalme. Kila ufalme, labda tuseme labda hata hapa duniani, ufalme una mali zake. Nchi ina mali. Nchi ina mali. Yaani tuseme vile vitu vyote ambavyo labda kama hapa Tanzania tunasema vyote ni vya serikali. Vitu vyote tunavyoviona hapa ni vya serikali na wana vihold. Mfano kama ardhi. Ardhi tunasema ardhi ni ya rais ambaye ametushikia sisi kama dhamana. Kwa hiyo unapoitaka ile ardhi lazima ukaiombe kwa rais. Yaani sisi kwenye ni kama vile haujakuwa mwana, lakini kwenye uwana, kwa upande wa Mungu sisi ni warithi. Kwa hiyo tunakuwa tuna haki ile ya moja kwa moja. Hatubebewi na mtu kitu. Mali, kuna mali nyingi. Kwa hiyo zile zote zile una haki kwenye ufalme wa Mungu, una haki ya vile vitu vyote ambavyo viko kwenye ufalme wa Mungu. Na kuna vitu gani katika ufalme wa mbinguni? Kuna vitu vingi. Kuna ufalme, kuna vitu gani katika ufalme wa Mungu? Kuna mambo mengi, kuna mali nyingi. Kwa kila ambacho kiko katika ule ufalme, kila ambacho kiko katika ufalme wa Mungu, wewe una haki nacho. Nikisema una haki nacho, inamaanisha una haki ya kwenda kukiomba, una haki ya kukipata, una haki ya kukitumia. Una hiyo haki, ambapo vitu haki nyingine nitakuwa ninazisema. Labda tuseme haki ya kuhudumiwa na malaika. Una haki ya kuhudumiwa na malaika ambao tunasema ni moja ya mali ambazo ziko katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kupewa vipawa. Vipawa ni zawadi. Kupewa hizo zawadi ni haki yako, kitu ambacho unaweza ukaenda mbele za Mungu na kuomba. Ndio maana neno la Mungu linasema ili mpate kupewa haki yako, njooni msemezane, asema Bwana. Na kile na kuna ule mstari mwingine ambao unasema leteni hoja zenye nguvu ili nipate kuwapa nini haki yenu. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba ipo haki ya kila mmoja, na ipo haki ya wewe ambaye unaitwa mwana wa Mungu. Ipo haki yako ambayo utaipata kwanza unapojitambua wewe ni mwana, lakini unapoitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unapoitafuta, kuna wale ambao wanapewa na kuna wengine wanatakiwa kuitafuta. Haleluya. Una haki ya kwenda patakatifu na kukaribia kiti cha rehema. Una haki kwa sababu tumefanywa kuwa makuhani, tumefanywa ukuhani kwa sababu ya kuhani mkuu Yesu Kristo. Yesu Kristo tayari alishaingia mahali patakatifu pa patakatifu kwa damu yake ambayo ilitolewa kama sadaka. Kumbuka kipindi kile makuhani walipokuwa wanaingia patakatifu patakatifu, walikuwa wanajitakasa, wanakisha wamejitakasa mwezi. Kumbuka kipindi kile hata shetani alikuwa hajafungiwa. Yaani sijui nieleze. Shetani alikuwa hajafungiwa. Yaani sasa hivi baada ya Yesu kufufuka, Yesu alipokufa alienda kule kumnyang'anya funguo shetani na kufunga na kumnyang'anya funguo. Amefungiwa. Yaani unavyoona hapa tulipo tunasema tunahangaika na mapepo na tuna nini, tunahangaika sijui dhambi ziko nyingi, tunahangaika nini, kafungiwa. Imagine kabla hajafungiwa, au imagine pale ambapo Yesu atakuja atalichukua kanisa alafu ataachiliwa shetani tena kwa miaka tena mingine 2000. Imagine life inavyokuwa. Na Yesu asifiwe. Imagine sasa kipindi hicho ilikuwaje? Ndio maana uovu wa kipindi kile Sodoma na Gomora, ndio maana Mungu aliangamiza kwa maji, Mungu akaja akaangamiza tena kwa moto. Yaani dhambi ilikuwa sio ya kuelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una haki ya kwenda patakatifu. Walikuwa wakijitakasa kwa muda wa mwaka mzima kuhani, ili aingie sasa kwa ajili ya kupeleka maombi ya watu ambao walikuwa wanataka kupeleka sadaka zao, alikuwa ndio kazi alikuwa anaifanya kuhani. Kwa sasa hivi Bwana Yesu anasema yeye amefanyika, yeye ni kuhani mkuu, na hivyo kwa sababu yake yeye sisi tumepata ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumefanyika ukuhani wa kifalme. Haleluya. Kwa hiyo tuna haki sasa ya kwenda patakatifu pa Mungu na kuomba na kuomba. Na kumbuka kwamba Bwana Yesu anatuombea. Roho wa Mungu anatuombea. Tena Roho anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Bila shaka. Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo tunakopeleka, tunaposema kwa jina la Yesu, hapo tayari tunaombewa. Haleluya. Unajua watu huwa tunapenda sana kuyafikiria mambo ya Mungu kibinadamu. Huwezi kuyafikiria mambo ya Mungu katika kibinadamu. Kumbuka hata neno linasema miaka 1000 ya hapa duniani kwa Mungu ni siku moja. Sasa kama miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja, maombi yako unayoyaomba ya dakika ya nusu saa kwa Mungu. Kuna watu ambao wametestify, ambao wamekutana na experience ya spiritual experience ya kupata maono, kuchukuliwa, kufanya nini. Wale ambao wamepata maono ya kuchukuliwa, anasema walivyoenda kule mbinguni walijiona kama vile wameenda dakika moja na kurudi, lakini huku duniani kumbe alikuwa amelala wiki. Umeona? Lakini yeye anajiona kama kaenda dakika moja, kaonyeshwa kila kitu, kaongea na Mungu, wewe karudi. Lakini huku ilikuwa wiki. Sasa tuangalie na sisi tunavyokuwa tukiomba pia, tunaona tunachelewa, tunaona tunachelewa, lakini Mungu anaona pia dakika moja tu bado hata unaona kama unachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna haki ya kwenda patakatifu, tuna ile access sasa. Hakuna mtu ambaye anaweza akapeleka maombi yako. Yaani special, nikimaanisha yani hakuna mtu special kwamba labda ni mchungaji ni special ndio maombi yake yanafikika kwa sababu yeye ni kuhani. Hata wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tumeambiwa kwamba tumefanyika kuwa nani? Ukuhani. Tumefanyika kuwa makuhani. Ukishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari una ukuhani. Hakuna mtu yote ambaye amepewa ukuhani kama kipawa, ila ukuhani tunapewa sawa sambamba na kuwa mwana. Yaani umeshakuwa mwana, inamaanisha una ukuhani wa kupata ile access ya kuingia patakatifu patakatifu. Na ukipata access inamaanisha unaweza pia ukapeleka hoja za mtu mwingine. Inamaanisha hapo sasa unaweza uka-intercede, yani ukaomba on behalf ya watu wengine, ukawaombea watu wengine, ukayapeleka maombi ya watu wengine. Hilo unaweza ukalifanya. Unaweza ukapeleka sadaka kwa ajili ya watu wengine. Hilo unaweza ukalifanya kwa sababu umefanyika kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Haki ya kuomba Roho Mtakatifu na nguvu zake, nafikiri hiyo nimeshaizungumzia kwamba una hiyo haki. Kwa lazima ujijue na kujitambua kwamba nina haki mimi kama mwana, nina haki katika ufalme wa kuomba Roho wa Mungu na kutafuta nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ya urithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Biblia inaposema inheritance au urithi, tunajua kidunia urithi unakuwepo baada ya mtu fulani kuwa amekufa, ndio kunakuwa na urithi. Lakini urithi kwenye kibiblia ni kama vile haki ya kila kitu. Una haki ya kila kitu. Haleluya. Una haki ya kila kitu. Kwa hiyo ni haki ya urithi wa Mungu. Kwa hiyo una haki kama vile nilivyosema, una haki ya mali za kifalme, basi ndio hapo hapo ni sawa sawa na hivyo kwamba una haki ya urithi. Kwa sababu tumefanyika kuwa warithi. Bwana Yesu asifiwe. Una haki ya kuhudumia. Kwa hiyo kuna haki nyingi sana ambazo ukishajitambua kwamba hii ndio haki ambayo niko nayo, ni rahisi sana kumshinda adui, kwa sababu utakuwa na ujasiri wa kujua kwamba hiki ninachokifanya niko sahihi, hiki ninachokifanya ninatakiwa kukifanya. Umepewa, una mamlaka. Lazima ujue kwamba mimi nina mamlaka. Je, unaijua mamlaka ambayo uko nayo? Ukishaijua mamlaka ambayo uko nayo na ukijua kwamba neno la Mungu linasema kwamba mtakanyaga nge na nyoka, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka, wala hakuna kitakachowazuru. Sasa hii ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amri. Kwa hiyo amri yoyote inayotolewa sehemu yoyote kwenye amri, chochote kinachofanyika kinyume na amri ni kunatokea adhabu. Unapokuwa wameweka amri, usipite hapa, kibao kimeandikwa bango, amri, usipite hapa, usitupe takataka hapa, alafu wewe ukapita ukatupa takataka na pale wameshaandika faini 50,000, wewe unayo faini, ukikamatwa unapigwa faini. Kwa hiyo unapata ile adhabu. Kwa hiyo ni sawasawa na amri ambayo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukanyaga nge na nyoka, na wala hakuna, na tumepewa promise sasa, hakuna kitakacho kuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hata adui anaweza akaja na hiki hiki akwambia sasa, ndio hivyo mtoto wako si unamwona analia, analia kwa nini? Wewe si umempa, si umemwambia umempa na mamlaka kabisa, na umempa mamlaka ya mimi kunikanyaga, lakini tunaona ona anavyolia, mimi naendelea na Mungu anakaa kimya, sababu anaona kweli kinachoongelewa ni sahihi, anakaa kimya. Lakini ukitumia ile mamlaka na ni ya mamlaka yako ya kukanyaga nge na nguvu zote za adui. Nge na nyoka ni nguvu zote za adui, nguvu za giza, nguvu za wachawi, nguvu za mapepo, nguvu vile ni vyote viko chini yako. Nguvu za kichawi, nguvu sijui za Freemason, nguvu sijui za majini, nguvu zote za mapepo ziko under your feet. Na if the enemy knows kwamba you know, anakuogopa kwa sababu anajua you know kwamba you have authority over him. Anajua kwamba unajitambua na anajua kwamba wewe una mamlaka juu yake. Kwa hiyo hawezi kutempa na wewe kwa sababu anajua unajitambua, unajifahamu, unajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua kwamba una mamlaka, una mamlaka ya kupiga na ya kupiga, kwa sababu tunaambiwa kwamba vita yetu sio ya damu na nyama. Vita yetu ni katika roho. Sijui unanielewa? Yaani katika damu na nyama, I can smile at you. Tumeonana asubuhi, umeamkaje? Salama. Usiku tuko katika roho, nikikuona katika roho tuko sambamba, no mess. Haleluya. Kwa katika roho tunapiga kwa jina la Yesu kila nguvu za giza, unaharibu, unaharibu. Lakini katika mwili tumeonana, no problem, tunasalimiana vizuri. Lakini wewe ambaye uliniona katika roho, of course utakuwa unajisikia aibu, utaanza kujisikia kama vile nani na nini na nini, kwa sababu ulikuwepo katika ulimwengu wa roho.
Ulimuona yule mtu ambaye alikuwa anapigana na wewe katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujitambue wewe ni nani, ujitambue kwamba adui anajua wewe ni nani. Kwa hiyo lazima ujijue na ujitambue wewe ni nani, na kujua kwamba una haki, licha ya hiyo haki una mamlaka, licha ya hiyo mamlaka umevikwa silaha na unazo silaha za kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu vyote huwezi ukavijua kama hausomi Biblia. Ya kupaswa kusoma Biblia. Unapokuwa unasoma Biblia, sisemi usome vitabu, mimi nasema usome Biblia, na ninakusihi sana soma Biblia. Ndio kuna vitabu watu wameandika vya maarifa na nini na nini, lakini jikite zaidi kwenye Biblia. Lakini pia kuna sijui vitabu gani huko vingine, achana navyo, soma Biblia ambavyo vimeshaandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, wakaongoza watu kuandika Biblia, wakakusanya pamoja vitabu 66, wakavikusanya pamoja. Soma hivyo, kwa sababu humo ndani utaanza kupata, kuna vitu utapata. Roho wa Mungu atakuwa unavyokuwa unasoma, na Roho Mtakatifu anakuwa anazungumza na wewe, na Roho Mtakatifu anakuwa anazungumza na wewe, na Mungu anaendelea kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajitambua, adui anajua wewe ni nani. Ukijitambua wewe ni nani, anakuogopa, kwa sababu umeshajua kwamba mimi nina silaha. Kumbuka kuna silaha za Mkristo ambazo tunaambiwa vaeni silaha zote muweze kuzishinda hila za adui, ambazo silaha tayari tunazo. Silaha ya kwanza kuna kweli, diria haki, kuna haki. Kuna silaha nyingi sana ambazo ziko pale zimeainishwa kwenye kile kitabu nafikiri cha Warumi. Nitaandika hapo kwenye screen. Vaeni silaha zote ili muweze kushinda adui na siku zile za mwovu. Chepeo wa wokovu, diria ya haki. Hizo ni silaha ambazo sio kwamba unazivaa ukiamka asubuhi unaanza kuvaa, navaa diria ya haki, navaa. Unatakiwa kutembea na kuenenda ndani ya zile silaha as your daily routine, as your life, yani kama vile ni maisha yako yanatembea katika ile. Unatembea katika haki, unatembea katika imani, unatembea katika neema ya wokovu, unatembea katika hivyo vyote ambavyo vimeainishwa. You walk every day katika maisha yako unatembea kwa namna hiyo. Haleluya! Kwa hiyo ni silaha zako ni haki. Tuna damu ya Yesu ambayo yenyewe ina nguvu, ukiita hiyo damu. Tumeambiwa tumezingirwa na moto. Huo moto ukiuita huo moto, wakajua kwamba you know and you know kwamba there's fire around you, na hiyo fire ukiita it works. Haleluya. Kuna malaika ambao they are there for you and they are waiting for your command. Wanasubiria amri yako, wanasubiria ufanyaje. Wakati mwingine ni Mungu anawatuma kwa sababu labda kuna mtu amekuwa akikuombea, kwa malaika wanatumwa. Lakini kuna wakati mwingine ni wewe mwenyewe kutambua kwamba ninao malaika ambao wanaweza wakanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wako pale kwa ajili ya kukusaidia, to help you. Kwa sababu nikisema servant simaanishi kama servant ambao unawafahamu wa kidunia. Hawa ni wasaidizi. Malaika ni wasaidizi. Shakataya kateke shatakataya. Ni wasaidizi na wana lugha yao. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwako kwa lugha unaweza ukanena kwa lugha ya malaika, kunena kwa lugha ya Mungu. Na unaponena kwa lugha ya Mungu hakuna anayekuelewa. Unaponena lugha ya malaika anakuelewa malaika. Unaponena lugha ya Mungu anakuelewa Mungu. Shetani hakuelewi chochote unachokiongea. Shetani atazielewa lugha za wanadamu. Mungu ana lugha na unajua kuna mtu mwingine atasema hivi, mnavyosema kwamba shetani haelewi lugha ya Mungu, mbona kwenye Biblia shetani alikuwa akiongea na Mungu? Kuna sehemu ambazo alikuwa akiongea na Mungu.
Kuna sehemu shetani alikutana na Yesu, alikuwa anaongea naye. Kuna sehemu kwenye Ayubu alikuwa anaongea na Mungu. Yaani hivyo. Kuna sehemu nyingi. Na kwa hiyo sehemu ambazo anaongea na Mungu ni kwamba Mungu ndio anaongea lugha yake. Sio kwamba shetani ndio anaongea lugha ya Mungu. Mungu ndio anaongea lugha yake, kwa sababu Mungu anajua lugha zote. Anajua lugha, aongee na lugha gani na malaika, aongee lugha gani na wewe, aongee lugha gani na shetani, aongee lugha gani na hivi. Lakini mimi mwanadamu ndio nimepewa hicho kipawa. Ninapojazwa nguvu za Roho wa Mungu, nimepewa kipawa cha kuweza kuongea lugha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepewa lugha kuna kipawa kingine ambacho ninaweza nikaitafsiri sasa ile lugha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu, ninaamini sana Mungu kwamba neno hili limekubariki na neno hili litaenda kukubadilisha. Na kwa namna moja ama nyingine utatambua ni wewe una haki gani, lakini utajitambua na kutembea katika ile namna ya wewe kujua ni nani. Tembea katika hiyo namna. Kabla ya yote, kabla ya wewe kuwa sijui mtumishi wa Mungu, kabla ya wewe sijui kuwa nani, wewe ni mwana. Kwa hiyo haki ya kwanza ni ya uwana. Kwa hiyo namna ya wewe kuenenda, enenda kama mwana wa Mungu. Kwa namna unavyoenenda, kwa namna unavyofanya mambo yako, kwa namna unavyotembea, kwa namna unavyoongea, kwa namna unavyo associate na watu, nenda kama mwana wa Mungu. Yaani ujijue kabisa mimi hapa natembea ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa chochote ninachokifanya ninajijua nikiwa kama mwana nina ulinzi, nimezingirwa, kuna nguvu za Mungu ziko pamoja. Yaani ukishatambua hilo, usipotambua hilo adui anakuataka. Lakini ukishalitambua hilo na kulijua na kuenenda, kwa sababu unajua sisi mambo yetu yote yako katika roho zaidi. Yako katika roho zaidi. Kwa hiyo yanaanza ndani, kila kitu kinaanza ndani. Kila kitu tunachokifanya kinaanza ndani, yaani kinafanyika kwa imani. Kwa hiyo unapotembea ule ujasiri wa kwako kwamba mimi ni mwana, na kama mwana unaenenda unajijua kabisa mimi nina haki ya 1 2 3. Ninapotembea hapa nilipo sitembei peke yangu. Nilipo hapa nilipo siko peke yangu. Nina ulinzi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeambiwa kwamba nitazungukwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli utazungukwa na moto. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba umepata kunielewa hili neno Jumapili ya leo, na neno hili linaenda kukubadilisha, neno hili linaenda kukuponya, neno hili linaweza kukusaidia wewe ambaye umekata tamaa. Hapo ulipokata tamaa, usikate tamaa kama vile wewe sio mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu na bado una ahadi zako na bado kuna kitu unaweza kusema na Mungu. Hapo ulipo, hebu kitu ambacho unatamani uzungumze na Mungu sasa hivi kama baba. Kama baba yako. Sisemei kwamba umchukulie Mungu kama yule baba unayemuona. Kwa sababu nikisema kama baba unayemuona, watu wana mahusiano tofauti tofauti na wazazi wao. Ila nakueleza tu kwamba Mungu ni baba. Kama hujawahi kumjua baba, huna baba, hujawahi kuwa na mahusiano mazuri na baba, Mungu ni baba yako ambaye unaweza ukamuomba na akakujibu. Na ukatambua ile ubaba ulioko ndani yake, na wewe ukatambua kwamba wewe ni mwana na umefanyika mwana kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu yeye alikuja hapa duniani, alifanyika mwili ili awe mwana. Ndio maana alitambulishwa alipoenda kubatizwa na Yohana pale, alitambulishwa na Roho wa Mungu kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa nimpendaye. Kwa hiyo alitambulishwa ule uwana mbele ya Yohana Mbatizaji, ambaye yeye kwa kazi yake ni kuandaa njia, watu watubu, watu watubu, watu watubu. Ili Yesu anapokuja, anapoanza kuhubiri, watu wanaanza kwa namna fulani wanakuwa wanamuelewa anachokisema. Kwa pale ndio Mungu akamtambulisha kwamba huyo ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kwa sababu alivaa mwili ili apate kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ilikuwa ndani yake, akazaliwa ili awe kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya roho wa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Ni ngumu sana kwanza kuvielezea vitu vya rohoni, lakini nimesha kwa namna fulani, kama ni wewe mtu wa kunisikiliza mara kwa mara utanielewa. Kuna namna nyingi sana ambazo nime explain na nimeelezea. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana siku ya Jumapili ya leo. Mungu akuonekanie, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akujibu kile ambacho unamuomba siku ya Jumapili ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki wewe ambaye unaenda kuambatanisha maombi yako na sadaka. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, Mungu anakupenda sana kwa sababu yeye ni baba yako. Shalom, shalom.